CCM oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais na mgombea wetu urais wa Chama cha Mapinduzi, watu wa Ukonga hatutachoka kukushukuru kwa kazi nzuri uliyotufanyia kwa miaka 5. Ukonga ya 2015 na Ukonga ya leo ni tofauti sana. Umefanya kazi kubwa kwenye miundombinu ya barabara. Iko barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola imejengwa kiwango cha lami kilomita 3.2. Lakini ziko barabara za DMDP ambazo zimejengwa kwenye kata ya Ukonga na kata ya Gongo la Mboto, ambazo kata hizo ndizo kata zinaongoza kwa wapiga kura kwenye jimbo la Ukonga. Tunazo wapiga kura 51,016 kwenye kata ya Ukonga, na mgombea udiwani wa kata ile Bendera Ramadhani tumeenda kumwombea kura nyingi za kishindo. Wananchi wa Ukonga waseme asante kwa Magufuli kwa miaka 5 uliowaboreshea miundombinu. Lakini iko kata ya Gongo la Mboto, barabara alizozitaja hapa diwani wa Kinyerezi zinatokea mtaa Ulongoni Gongo la Mboto. Yuko mgombea wetu Lucas Utainurwa na wapiga kura 44,337 ambao tumeshaongea nao kwenye mikutano mingi na tunaendelea kuongea nao kwenda kukupigia kura nyingi ili tarehe 28 Oktoba upate kura za kishindo jimbo la Ukonga. Lakini Mheshimiwa Rais, unapoongelea flyover ya Tazara unaongelea jimbo la Ukonga. Flyover ile ipo kwenye jimbo la Segerea mpakani na Temeke, lakini asilimia 75 wanaotumia ile flyover wanatoka jimbo la Ukonga. Na tokea ukamilishe mradi ule Mheshimiwa Rais, sasa Ukonga watu hawakai foleni ya masaa 3 mpaka 4. Wanakushukuru sana, umefanya kazi kubwa sana. Lakini kwenye sekta ya afya umejenga hospitali ya mama na mtoto Chanika, umetuwezesha imejengwa hospitali ya wilaya Kivule mpakani na Msongola, umetuwezesha pale KMKGM kuna kituo cha afya. Tunaenda kukupigia kura nyingi na tunawaomba wananchi wa jimbo la Ukonga wapige kura nyingi tarehe 28 Oktoba kwako, kwa mgombea ubunge na madiwani wote 13. Lakini Mheshimiwa Rais, katika miaka 5 uliyokuwa rais, wamachinga wamekuwa wakifanya biashara zao bila kusumbuliwa. Pale Mombasa Ukonga, pale Gongo la Mboto, soko la Kigogo, pale kwenye gulio la Pugu, pale Chanika, Zingiziwa, hakuna mwananchi aliyeondolewa barabarani katika miaka 5 yako ya urais. Vijana wa bodaboda nao wanafanya kazi zao kwa amani na utulivu. Uko msumbufu mdogo mdogo ambao tumewaahidi mwisho wake ni tarehe 28 Oktoba. Iko mikopo ya kina mama na vijana ameongelea mstahiki meya hapa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Umesimamia utengaji wa asilimia 10 ya mapato ya halmashauri na wamekopa kina mama, wamekopa vijana, wamekopa walemavu. Miaka 5 ijayo, umeeleza juzi pale uwanja wa Taifa, kunaenda kuwa miaka 5 ya neema tele kwa wakazi wa jimbo la Ukonga. Ziko zaidi ya kilomita 140 za mradi wa barabara za lami za DMDP awamu ya pili, ambapo Kitunda, Mzinga, Kivule, Majoe, Buyuni, Pugu, Chanika na wenyewe utaenda kuwatandazia barabara za lami. Sisi tulichowaomba, kero za watu wa Ukonga waziweke kwenye kura zao tarehe 28 Oktoba. Tumewaomba wapiga kura wote 398,916 wajitokeze tarehe 28 Oktoba. Mheshimiwa Rais, umetenga siku maalum ya kupiga kura siku ya Jumatano, ambayo sio siku ya ibada, sio Ijumaa, sio Jumamosi, sio Jumapili. Watu wajitokeze kwa wingi, wakapige kura kwa wingi. Tumekutana na watu mbalimbali, viongozi wa dini wanakuombea sana Mheshimiwa Rais, wanakuombea heri, na sisi tunakuhakikishia jimbo la Ukonga litakuwa la kijani tarehe 28 Oktoba. Itoshe kusema kwa niaba ya watu wa Ukonga tunakupenda sana. Na mimi naomba nichukue fursa hii kukuombea kura tarehe 28 Oktoba. Wapiga kura wote wa jimbo la Ukonga tarehe 28 Oktoba, na waomba kwa unyenyekevu mkubwa kura kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini kwa unyenyekevu ule ule, kwa mikutano tuliyofanya kila kata, tumezunguka zaidi ya mara mbili mara tatu, tumetembea.